Uprise music, baby.
Yo, mambo vipi, inakuaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. Karibu tena hapa SNS kutazama interview nyingine. Utaratibu ni ule ule. Hapo kwenye sehemu ya comments napenda uniambie unatazama interview hii ukiwa nchi gani. Kama ni Tanzania basi sema mkoa gani unatazama hii interview. Leo napiga story na King of Social Media, nimuite hivyo, kutokea Burundi. Ni msanii pia, anaitwa Mr Champagne. Kama unafuatilia vizuri mitandao, especially Instagram, Facebook pia, utakuwa unamfahamu. Ni jamaa ambaye amekuwa akitrend sana, amekuwa akifanya mengi sana, sio tu kwenye muziki, lakini kuna muda anazungumza vitu vingi ambavyo vinaenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii. Mr Champagne, inakuwaje my brother?
Yes baba. Safi kabisa, nashukuru Mungu.
Wanasemaje Burundi? Warundi wana hali gani?
Warundi wako poa, Warundi wako fresh.
Yeah.
Burundi kuna wadada wazuri.
Badada.
Badada. Burundi kuna wadada wazuri. Bale badada wenye ukiwaona hivi unasema kabisa, ah, nimefika. Burundi kuna michopo. Pako michopo nyama moya hivi ina hivi na moshi.
Okay.
Ya Burundi pia kuna Tanganyika nzuri. Tuko poa, kila kitu fresh, security iko sawa. Mziki unaendelea kusonga mbele polepole na Mr Champagne leo amekuja Tanzania kuwatembelea.
Okay.
Ndiyo.
Kwa nikija Burundi, wapi unaweza ukanipeleka nikala bata, nikaenjoy sana?
Ndiyo. Ukikuya Burundi fasi nza kupeleka na kupeleka fasi kunaitwa Kamenge. Yeah, pale Kamenge wewe ni Muislamu Mkristo?
Mimi Mkristo.
Wewe Mkristo, nakupeleka Kamenge unakula nyama ya nguruwe.
Ila sili kitimoto pia, nguruwe sili.
Ah, ukuli nguruwe. Basi nakupeleka Bwiza ku Deuxième Avenue unakula michopo.
Nguruwe sili, sili. Au sio?
Yeah.
Hiyo Bujumbura hiyo.
Yeah, Bujumbura ile.
Okay.
Yeah.
Umekuja lini hapa Tanzania?
Tanzania hivi inakuwa na siku mbili.
Okay.
Ndiyo.
Nice. Tutakuja kuzungumza baadaye kuhusu muziki wako, lakini nataka tuzungumze mambo ambayo umekuwa ukiyafanya kwenye mitandao ya kijamii.
Ndiyo.
Badada amekuwa ni kama slogan sasa hivi na nini?
Yeah, badada sana sana kwanza nilipata basemaka mu anglais inspiration. Maana mu français inspiration.
Yeah.
Ndio sisi tunasema Burundi inspiration. Sio Burundi tunaongea French.
Yeah.
Yeah, hiyo ilitokana na hicho kipindi ya corona. Corona ilikuwa iko sana mu watu. Si wakaingiza watu manyumbani.
Yeah.
Wakati waliingiza watu manyumbani, sasa mie nilitulia fasi moya nikawaza, nikafuatilia sana. Leo watu wanabatia mu manyumba. Hivi bale badada mara nyingi wanaendaga kuma restaurant, ndio wanasemaga resto.
Restaurant.
Ya, ukikuwa kuma hoteli ndio wanajishika kama picha. Ndio wanajishika kama picha.
Yeah.
Bakikuwa ku restaurant ndio iko na shoot sasa ile mafriti na kuku ana shoot. Sasa hivi corona inavuma, badada mko makwenu, manyumbani kwenu.
Tuonyesheni.
Tunataka tuoneshe machumba yenu, tuone vile mnakulaka sasa makwenu. Juu tunajua kama vile mnaambia kwamba kuma restaurant na mahoteli. Sasa pale nilikuwa niko na shauri badada.
Yeah.
Sio kama uko kwenu ujisikie haibu na kwenu. Piga picha hata kwa nyumbani kwenu. Kama kwenu mlikula sombe, mlikula maragi, usisikie aibu juu mlikula maragi.
Onyesha tu.
Unaonyesha tu. Sio onyesha.
Mihogo nini sawa.
Yeah, ndio sasa nikasema sasa badada tunataka sasa mushuti makwenu, manyumbani kwenu, tuone machakula mnakulaga, tuone machumba yenu. Mara nyingi sana mnakuwa mko najishuti mkikuwa kwa Snapchat. Amkosai kufanya hivi, mko fa midomo mnafanya hivi. Basi ndo hiyo badala ndio ilianzia pale na ndio ikaenda kabisa.
Wanapiga na kitu inaitwa filter Snapchat.
Snapchat. Ndio sababu wanajishuti sasa, unamuonaga dada akishakuwa aiza akashuti yule mwanaume mweko naye. Hata akue baba, hata akue anajishuti yeye mwenyewe. Utazani kwa yeye mwenyewe.
Sponsor haonekani.
Ah, sponsor haonekani. Yeye kwa yeye peke anajishuti yeye peke. Ndio iko nafanya sasa hivi.
Okay.
Ni hatari kweli.
Bwana noma kweli.
Yeah.
Haikuletea negative impact kwa maana kwamba hawakuwa wanakushambulia wadada sana kwenye page yako muda mwingine?
Kwa gisi nilikifuatilia, nilikiona kwamba wadada wengi waliipenda juu nilisema ukweli.
Yeah. Yeah.
Yeah. Hata Zari the Boss Lady aliposti ku status yake ya Instagram ya akote msanii wa Kenya ule alirudilia na sauti yangu akairudilia, badada tunawataka sasa tuwaone.
Okay. Wa Kenya.
Mnakuwa mkikuwa na wale wa boss mnajifanya nyinyi ndio nyinyi, sisi wakina Akothee tuna pesa zetu.
Yeah.
Nikitaka hata sasa hivi kwangu nyumbani chumbani mwangu naweza nikashoot, sijiogopi.
Mm. Mm.
Sasa nyinyi mna fake maisha.
Mm.
Tunataka sasa hivi tuko mkorona, si mko manyumbani kwenu.
Yeah.
Tunataka sasa tuone machumba yenu sasa.
Mm.
Basi uliona ikaenda kabisa, ikasogea kabisa. Wastaa wengi wa Tanzania waliposti, Omdipozi aliposti.
Yeah.
Kuna huyu jamaa anacheza filamu mweupe sana hivi, gangi gangi, iko bogosi bogosi hivi.
Ray au nani?
Hapana, hapana, Ray. Ule gangi sana anacheza sinema.
Mtanzania?
Ya kama Mwarabu Mwarabu hivi.
Remy Girls.
Jina yake inanitoka kidogo.
Hemedi.
Emedi ya.
Ah, PhD.
Emedi aliposti. Unaona Romi naye, Romi aliposti.
Okay.
Yani ili ni video ilienda dunia nzima.
Yeah.
Wakaipenda ndio gisi na ikafika nanisaidia hata nikapata follow nyingi kupitia hata ile video ndio nikapata hata senani verify ndio wanasema mu English verify ya verify blue tick.
Mm. Okay, umekuwa verified, una blue tick pale.
Yani video ilienda mpaka watu wa Instagram wanasema huyu ni nani mbona tunachanganyikiwa.
Eh. Sio mchezo.
Kila mtu wa star wote wanamposti ni nini?
Yeah.
Wakanitafuta wakakuja huku niangalia hivi wakakuta kumbe ni mzee wa kazi. Wakanisukumia verify ya.
Okay.
Ya.
Kwa hicho ambacho ulikifanya, ulifanya kwa lengo la kurekebisha tabia kama ambavyo unasema, watu wajivunie, waonyeshe vya kwao, usione aibu hata kama uwezo wako ni wa kula mihogo labda, maharage na nini, just onyesha kwa sababu ndo ulicho nacho, au vipi?
Ndio. Ndio. Ya. Ndio, ndio.
Sio kila siku mambo ya KFC wapi wapi.
Ya. Usijiogopi, ishi gisi huko.
Yeah. Ishi maisha yako halisi.
Ishi maisha yako, usijiogopi.
Yeah.
Maisha ni ya Mungu.
Mm.
Mungu gisi alikuumba kuwa gisi huko.
Yeah.
Haujui kesho. Yes, kuna vijana wengi wanafeki maisha.
Mm.
Fanya angalisho na Instagram.
Mm-hmm.
Instagram utamuona mtu, ukimwona kwa Instagram anawaka ajabu.
Yeah.
Ukifuatilia maisha yake ya ukweli ni tabani. Wanapiga mapicha, wanapiga picha kugari moya ya ajabu.
Mm.
Haizi akapiga picha kama hajapata picha nzuri, na akipiga picha alitafuta hoteli moya kali njoo akaposti.
Mm. Mm.
Kwa nini?
Okay.
Kuwa free, hata kwenu nyumbani piga picha, ni kwenu ndio ulizaliwa.
Mm-hmm.
Kwa nini unatafuta mpaka ukue fasi pazuri?
Okay.
Kawaida ya.
Katika mastaa tuwataje, tuwazungumzie kwanza ambao walirepost hizo clip zako, Zari pamoja na Akothee.
Ndio. Ndio.
Ni yupi ambaye anakuvutia kwa lifestyle yake, kwa maana kwamba unapenda maisha ambavyo namna anaishi na nini? Unajua Zari anajiita boss lady, Akothee naye ni miongoni mwa wanawake ambao wamefanikiwa sana kwenye muziki hapa Afrika Mashariki.
Ndio. Ndio.
Yupi unapenda lifestyle yake?
Oh, wote nawapenda.
Mm.
Kila mtu iko na namna yake gisi anavyoishi.
Yeah.
Nikienda ngambo ya nani ya Akothee.
Mm.
Akothee ni mtu ambaye yuko free, anajiachia.
Mm.
Anafanya anachokijisikia yeye kufanya.
Mm.
Yeye ajisumbui.
Yeah.
Akijisikia kufanya kitu fulani anafanya.
Mm.
Hataki watu, mkitaka muongee, mkitaka msiongee, yeye alishafanya cha alikuwa anataka kufanya.
Mm.
Napenda ile life sana.
Okay.
Nikienda kwa Zari the Boss Lady ni mtu mwenye ajibani. Iko na pesa zake na kupitia pesa zake anazitumia na anazikula gisi anataka.
Yeah. Mm.
Kitu kingine mimi nampendeaga ni mtu mwenye sio mnafiki.
Mm.
Ukimletea letea vya kumletea anakuchana live.
Mm, anakulipua.
Yeah, anakulipua.
Mm.
Ni milipuko. Yeah.
Okay. Kuna kipindi pia kwa trend, kipindi cha tuzo za BET. Door to door, ukaenda unagonga kila mlango, mpigieni kura Diamond.
Yeah.
Tena kuna video moja ukasema wewe tena ni Mtanzania unakaa Burundi, kwa nini umpigie kura Diamond na nini?
Yeah.
Kwa nini uliamua kuanzisha ile campaign kipindi kile?
Kwanza Diamond ni msanii, sio msanii wa Tanzania tu.
Mm. Yeah.
Ni msanii kwanza wa East Africa nzima.
Mm.
Na hicho kipindi ya BET, Diamond ni msanii ambaye alikuwa iko pale kwa kutetea East Africa.
Mm.
Mr. Champagne ni msanii wa Burundi. Pia Burundi iko mu East Africa.
Mm.
Kisha walikuwa wanapambana yeye na Burna Boy.
Mm.
Burna Boy sio wa East Africa, iko mpande nyingine.
Mm.
Kwa nini ni support mtu mwingine niache kusupport Burna Boy, nani Diamond, na Diamond ndio anatetea East Africa.
Mm. Yeah.
Ndio maana uliona kama nilikuwa nafanya hicho kitu. Juu niliona kwamba kuna Watanzania ambao walikuwa wataki Diamond achukue hicho nani ile hiyo nani hiyo nani tunzo.
Mm. Tuzo. Mm.
Kuna Watanzania walikuwa wataki. Kwa nini uko Mtanzania kisha hautaki Diamond achukue hiyo tunzo?
Mm.
Na hiyo tunzo Diamond akiichukua inakuya kwenu Tanzania.
Yeah.
Sifa East Africa nzima na sisi wasanii wa East Africa pia sifa ni kwa wewe Mtanzania.
Mm.
Tuende kupatia mfano karibu. Unayao kishakuwa mcheza mpira.
Mm.
Kama nchi yenu inachukua kila siku, inachukua kila siku kikombe, kila siku kikombe.
Mm.
Tunaonaga watu yote, yani ukimuona kila, kama zamani tukaona kila ukikuwa tu Brazil tunaona kama huyu maana anacheza mpira.
Yeah.
Yani ukikuwa tu Brazil tunaona tu kama huyu anajua cheza mpira.
Unajua kucheza mpira, yeah.
Yani unajua sasa wakati Diamond angechukuaga hiyo tunzo, Tanzania ilikuwa inaenda nafasi kubwa zaidi.
Mm.
Lakini najua kwa nguvu ya Mungu Atachukua tu tena hata mwaka iko nakuja. Ndio maana uliona nilikuwa niko nafanya hicho kitu kwa ku sensibiliser batu, ndio tunasema mu français, kwa kuamsha watu, ya kuhamasisha watu, kwa kuhamasisha watu, kwa kuhamasisha watu wapige kura.
Yeah. Hamasisha. Wapige kura. Yeah.
Ndio.
Sawa. Na nilikuwa naona pia positive impact, niliona pia timu ya Diamond ilikuwa na kuposti na nini, na wengi sana walifurahi kile ambacho wamekifanya, kwa sababu ndio kipindi ambacho naweza kusema sio tu mastaa hapa Tanzania, mpaka serikali pia ilikuja pamoja nini kuhamasisha watu wa msupport jamaa na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Ulijisikiaje kuona ile impact, watu ambao wamechukulia positive kile ambacho ulikifanya?
Ilinifurahisha sana.
Mm.
Juu unajua mara nyingi mimi nikisupport Diamond ama msanii wowote kwenye Instagram yangu, mara mingi nakuwa napata ma commentaire.
Mm.
Unasikia watu wanasema oh, unajipendekeza, oh, una shobo, oh, sijui nini na nini.
Mm. Yeah.
Sasa sijui kama watu wanapendaka tukwe tunatukanana, kama tunapendaka tukwe tunapigana, sijui.
Mm.
Sasa mtu ukisupport wanakuambia uko na shobo. Sawa. Wakati Wasafi inanisupport kupitia hicho kitu, ilinipatia nguvu ya kusema hata kesho au kesho yake kukishakuwa kitu kingine fulani niendelee kusupport.
Mm.
Yaani wale watu walikuwa wananifuata wananiambia niko na shobo, walipata aibu.
Mm.
Ndio ilikuwa sifa yangu.
Okay.
Ndio ya.
Sawa. Na wewe ni miongoni mwa watu ambao naweza kusema una umaarufu mkubwa sana Burundi, lakini maisha yako yamekuwa simple sana.
Ndio.
Unaishi maisha ya naweza kusema ya kujionyesha ama mtu mwingine hawezi kudhani kama pengine Mr. Champagne ni mtu poa, mtu wa kawaida sana, anacheka na kila mtu na nini. Naangaliaga video zako, kuna muda unapost video unasonga ugali.
Ndio.
Kuna kipindi pia nikaona kuna mashabiki sijui nani alikununulia simu iPhone ile na nini, na gari pia DJ Kiss, na gari pia unaotembelea nimeambiwa ulinunuliwa na mashabiki zako.
Ya DJ Kiss, ule anaitwa DJ Kiss. Ya. Ya gari nilitembelea na hiyo gari nilikuwa natembelea nilinunuliwa na mashabiki.
Mm.
Unajua kwa nini?
Yeah.
Tusisahau kama tuko wapita njia.
Mm.
Tuko watu wa kufa. Na mambo ya usanii ni mambo ya kawaida na ni mambo ya dunia.
Mhm.
Leo niko naweza kuwa na sifa, napendwa na watu. Wale watu kwa kusema wanipende, mimi ndio nilifanya wale watu wanipende.
Mm.
Yaani mimi ndio niliwatafuta wale watu.
Yeah.
Hata saizi kama sai hapa niko hapa nafanya interview, nijua watu wenye wanijui wanijue zaidi.
Mm. Mm.
Sasa kwa nini mimi niko na shida ya watu, sawa wanakuja naanza tena kuwakimbia, na kuwa niko nawaziwia, na kuwa wanaandikia message siwajibu.
Mm.
Na kama mnaonaga mimi niko nasonga bugali, ni kuonesha kwamba, kuonesha watu kama hata kama niko star, niko na jina fulani, kuna kazi zingine naweza nikafanya.
Mm. Mm. Yeah.
Na mimi niko mtu naweza nikaishi maisha ya kawaida.
Mm.
Na kama niko na hii maisha yangu ya kawaida, ni juu hautaiona atakusaidia kesho.
Yeah.
Mimi niko msanii ambaye nasaidiwa na mashabiki. Niko msanii ambaye nasaidiwa na watu. Na ndio maana kama mimi nafanya hichi kitu na kuishi hivi kuwa simple sana, ni juu najua watu, ndio mtu ni watu.
Mm.
Ya, mtu ni watu. Na ndio kama mimi nasaidiwaka sana mashabiki juu wananielewa, wanaona kama niko mtu wao na niko simple sana nao. Ya, ndio.
Mm. Kuna kipindi naonaga unaweka mpaka namba yako wazi na nini.
Ya, hiyo namba napigiwa simu sana, naandikiwa message sana.
Huogopi usumbufu kupigiwa pigiwa sana? Mm.
Kwa kujibia zile messages zinanichukua muda. Ndio maana unaona saa moja na kuwaka niko naweza nikaandika kwa Facebook.
Mm.
Naambia mashabiki, bwana, mkinipigia, kama mkiniandikia message mnaona sikujibia, mnielewe.
Eh.
Uko napiga simu, juu ukipiga simu nitaipokea.
Eh. Mm.
Ya, na kama mimi nawapatia vile ile namba, hiyo ni siri ya kazi.
Yeah.
Siri ya kazi. Unajua wakati unampatia mtu namba yako, anaisave na wewe unaisave.
Mm.
Kila ukiposti kitu lazima aone kwa status yako.
Mm.
Yaani nakamata mashabiki wangu wote na wakokota na kwa na wao.
Mm. Okay.
Ndiyo.
Unawasave wao wenyewe ni kama akikutafuta.
Yaani mimi nikitia namba, nikiwapatia namba yangu, natia namba yangu pale, kisha mimi nawaambia, yaani ukiniandikia, niambie jina yako hapo hapo.
Mm. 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 Okay.
Yes, akiniandikia yeye tayari aishaandika, aishachukua kwa Facebook.
Yeah.
Hapo tayari aishaandika Mr. Champagne.
Mm.
Sasa yeye ananiandikia, anafika ananiambia mimi naitwa fulani, niko shabiki wako.
Jina lake. Yeah.
Najipatiaga muda, natulia fasi moya, naanza kuzisave.
Mm. Okay.
Zinakuyaga hata 1000.
I say, una contact ngapi sasa hivi kwenye simu yako?
Lakini zinaweza zikafika 10,000, 10,000 maana 10,000.
10,000. Yaani hao ni watu ambao umewasave mashabiki.
Mashabiki sasa ku status yangu nafikishaga hata 5,000.
Views, yani wanaotazama.
Yaani niki views ya nikitia kitu watu bado 5,000.
Mm.
Yaani hapa nikiposti tu kitu naona wana ndio ya WhatsApp tu yani.
Hizo status za WhatsApp. Ah, sio mchezo. Sio mchezo.
Yeah, nacheza na social media, hiyo ni siri ya kazi. Bado si hakuna michezo.
Unawezaje kumanage watu wote hao? Kwa sababu naelewa kila shabiki ana akili yake, lakini wote uweze kuwapa kuwajibu vizuri na wasikasirike na ukaenda nao sawa, unatenga muda kiasi gani?
Ni kazi ngumu lakini.
Mm.
Ni kazi ngumu juu kuna kwa hata mwenyewe kama saa moja alilala kina njala. Anakuwa anaona tu anakuandikia tu pumbafu wewe.
Eh. Okay.
Wala kama kupigia simu au kujibia message itafata pale.
Eh.
Maana yake ni ajabu. Sasa tunavumiliaga tu basi ndio hivyo.
Yeah.
Naelewa, nawaelewa. Najua kama kila mtu yuko na namna yake Mungu alimuumba, kila mtu yuko na namna yake gisi yuko, na waelewa.
Mm.
Ndio maana mimi naishi nao hivyo hivyo. Naenda nao tu vivyo hivyo.
Okay.
Lakini tukana kiniambia pumbafu, na mimi namwambia pumbafu wewe peke. Pumbafu wewe peke.
Eh.
Basi Unaona sometimes anacheka tu na yeye.
Eh.
Sasa akiniambia sababu baadaye naweza nikamwambia, sasa uniandikia hapo, unajua ndio uniandika kipumbafu.
Eh.
Unasikia baadaye ananiandikia basi nishakuandikia message hata tano unijibii. Naona basi wewe nikutukane, ndio utanijibia.
Eh.
Yeah, yeah.
Okay. Unatengaje? Yani nataka kujua maisha yako yakoje kwa siku, kwa sababu kwa namna ambavyo umejiweka karibu na mashabiki, kuna muda mwingi sana naona pengine wakiuchukua kutoka kwako.
Ndio.
Unatengaje muda wako kufanya mambo yako mengine? Yani nataka kujua ratiba zako kwa siku. Kuna muda unatenga kabisa, huu ni muda sasa wa kujibu message za watu, huu muda nafanya mambo yangu, ama ikoje?
Yeah, mara mingi usiku.
Mm.
Usiku ndio najibia ma message za ba fan.
Mm.
Sana tulia, niko nyumbani natulia kabisa, niko pose. Ndio natia mkono hapa juu hiyo zionekane.
Mm.
Yeah, okay. Bo, ikinene mausiku ndio najipatiaga muda sawa kujibia mashabiki sasa.
Eh. Yeah.
Ndio wanapata sama message. Ikikuwa mchana nakuwa niko sote vyangu vya makazi, nazunguruka natafuta pesa nini vya hivyo ya.
Yeah. Mm.
Na kuko siri nyingine, unaona mara mingi ukikuwa karibu na mashabiki papa, kuna kwa raha nyingine mwenye watu wajuagi.
Mm. Mm. Mm.
Ndio mimi naambia bafana wengi, naambia basanii wengi sana sana basanii hapa ya pale kwetu Burundi.
Mm.
Unaya kuna kuwa kuko mtu swata anakupendaga sana, anapenda ajisikie tu ulivala shenete yeye alinunua.
Mm. Mm.
Lakini Samuel message alitumaga au kuisomaga.
Mm.
Unaona?
Mm.
Leo Champagne anatembelea gari. Bafana ndo walinunua, mashabiki ndo walinunua gari.
Mm.
Champagne nyumba yangu wewe wanalipa nyumba mashabiki.
Wanakulipia rent, kodi. Ha?
Banafanyaka ubishi, banabishanaga leo ni turu yangu.
Yaani huyu anasema leo zamu yangu, leo zamu yangu.
Leo mimi ndalipa. Ule mimi ndalipa. Unaona inakuwa ni bien.
Bwana.
Unaona kuna ma message mengi nakuwa niko na shauri watu kuhusu maisha.
Mm.
Kuna mtu anakuambia tu Champagne, kuna message moja ongeaga kuhusu bapapa.
Mm.
Bapapa wanapenda babinti. Bantu acha si ba mama. Baache ile michezo.
Eh. Eh.
Sasa kuna ile message uliongeaga ilimgusa bwana yangu.
Eh.
Paka bwana wangu akaniambia mama yake ule kijana aliongea.
Mm. Yeah.
Na ile message ilinigusa.
Yeah.
Inabidi nitulie. Sasa ule mama kama bwanake alimwambia vile, unaona anafika ananiandikia message, papa, kuna maneno uliongeaga ilimgusaka papa kabisa, paka papa katulia na kutumia $100, dola 100 ukunye soda, uko naongea maneno ya mzuri.
Mm. Mm. Bwana. Mm.
Sasa ile yote inatokana na nini? Kwa gisi uko unajitia simple, unasoma ma message na kuna watu tofauti wanakusaidia.
Mm. Mm.
Yeah. Sasa hicho kitu nakuwa najipatia muda sana sana ni usiku. Ndio nakuwa najipatia muda wa kujibia mashabiki.
Okay. Okay.
Ndio.
Okay. Nakumbuka hata kisa cha kununuliwa iPhone, jamaa alisema mbona Mr. Champagne unaweka video hazina quality, eh?
Yeah, naweka video hazina quality.
Weka video zenye quality, hebu chukua iPhone hii nani.
Chukua iPhone 12 wakaniiba nayo.
Eh. Kwa sasa hivi video zina quality. By the way, iPhone yake anayo pale.
Hii ni nyingine sasa.
Nyingine nayo amenunua mashabiki.
Hii nyingine. Kuko yenye Didier Kisi alinunua.
Ehe.
Sawa?
Yeah.
Na hii nayo mwenye alinunua sasa ni anaitwa Balotelli.
Okay. Balotelli yupi?
Mario Balotelli.
Mchezaji huyu?
Sio mchezaji.
Ah, huyu ni mwingine.
Naye anaishi yeye naye anaishi nani? Anaishi Canada.
Ah, okay.
Naye ni mtu yuko na pesa zake.
Okay.
Hataki, hakuna michezo.
Ah.
Yeah. Saa hii gisi niko hapa, niko Tanzania.
Eh. Eh.
Kwa size gisi unaniona hapa.
Mm.
Hoteli wenyewe wananilipia hoteli.
Mm.
Ni kampuni moja inaitwa Access Logistic. Ni au ni ile kampuni yao inaitwa Access Logistic, lakini nao ni kati ya mashabiki wangu ambao wananisupport kimuziki.
Mm. Ah.
Lakini bali niambia unaenda Tanzania. Yeah. Sie kazi yetu ni hoteli tu.
Mm.
Ndio tunajioccupe nayo.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ukagharamika ticket na vitu vingine.
Ticket ni Salolo the Boss. Kuna mwingine anaitwa Salolo.
Eh, bwana.
Salolo the Boss anaishi Australia. Hakuna michezo. Na hivi Bafana mimi naona siku zingine zinaendelea.
Eh.
Ifo tufanye mchango juu msanii abakie hapa afanye kazi za mingi.
Unakaa siku ngapi? Siku 6?
Kunabakia siku 6. Sasa siku 6 zile franga hizo pesa zishaisha.
Ah, kwa inabidi wafanye mpango waongeze.
Ifo waongeze juu unaona collabo ziko zingaliki mingi. Sasa zile collabo ifo tuzifanye, abo ndio watafurahi.
Eh.
Hizo collabo nazifanya juu ya abo. Sasa ifo bafanye fanye mchango kidogo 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 kidogo, nizidi kubakia hapa nifanye hizo collabo.
Yeah.
Batachanga. Sio mimi najua batachanga.
Huyu jamaa maisha yake mazuri sana. Aise, sio mchezo sana. Naelewa sasa kwa nini pengine una enjoy sana kuona watu kama hao, kwa sababu mashabiki ndo hao wanakusaidia, unaishi nao vizuri kwa sababu na wao pia wanajisikia vizuri kwa sababu unawathamini, au sio?
Ya ndio.
Unawaonyesha upendo, au vipi? Mara nyingi sana unaongea masuala haya ya familia, baba kama unavyosema kina baba waache kupenda wadada na vitu kama hivyo na nini. Unaongea kutokana na experience ama kuna muda unasimuliwa stories za watu, matukio wanayopitia na vitu vingine, ama yanatokaga wapi haya?
Yanatokana na maisha gisi iko.
Mm. Mm.
Yanatokana na maisha gisi iko. Unajua maisha leo iko très compliqué na maisha tunayoishi leo duniani ni haya haya na tunayaona a partir ya internet.
Yeah. Mm. Mm. Yeah. Mm.
Unajua ku mitandao kuna vitu vingi tofauti ambao tunakutana nayo.
Mm.
Unaya zamani tulikuwaka hatujui ukweli ya watu wengi.
Mm.
Sasa kupitia mitandao mimi kuna watu sio kyote mimi naongea eti mimi nakuwa nakikuta au kinatoka kichwani mwangu, hapana.
Mm. Mm.
Kuna vitu vingine mimi naongeaga watu wananiambia, "Eh bwana Champagne, ongea juu ya hivi na hivi na hivi na hivi.
Okay. Mm.
Kuna vitu fulani hivi na hivi na hivi na hivi, tusaidie utufikishie hiyo message."
Mm. Mm. Mm.
Na message inaenda hivyo. Yeah, ndio.
Okay. Uko hapa Tanzania una plan pia kufanya collab. Ni wasanii gani ambao utakuja kuzungumza wimbo wako na Dully Sykes baadaye, lakini nataka nielewe wasanii wengine ambao una plan kufanya nao kazi hapa Tanzania.
Ndio. Wasanii ambao na plan ya kufanya nao collab hapa Tanzania,
Mm.
Kuplan kivipi? Kama
Yaani una mpango wa kufanya nao kazi, kuwashirikisha kwenye kazi zako.
kuwashirikisha Paul Christian Bella, pako Diamond the Platnumz, Simba,
Eh. Mm. Okay. Okay.
pako nani huyo? Nampendaga sana. Jina yake nani?
Mm.
Jina yake naniruka kidogo. Nani?
Mm.
Aslay.
Ah, Aslay. Unamkubali sana Aslay.
Anapendaga, anaimbaga bien sana.
Okay.
Analialiaka akilia hivi. Unasikia, unafika unasikia mcheche.
Una enjoy sana.
Unasikia raha.
Okay.
Ndiyo.
Kuna video moja nataka nikuonyeshe hapa.
Ndiyo.
Nadhani utaniambia sijui ilikuwa ni wapi, na ilikuwa ni Burundi nadhani, na utasema sijui ilikuwa ni mwaka gani. Ulikutana na Diamond Platnumz hapa.
Ndiyo.
Hii hapa. Nimeona pia umeweka kwenye channel yako YouTube. Alikuwa Diamond hapa, namuona pia Mose Iyobo.
Mose Iyobo.
Yeah. Unaikumbuka hii video?
Yani, okay, wakati Diamond anakuja Burundi.
Ah.
Wakati Diamond anakuja Burundi.
Ilikuwaje hii siku? Mm.
Diamond anakuja Burundi ilikuwa mwaka juzi.
Mm.
Diamond alikuwa hotelini.
Mm.
Hapo mimi nishasikia kama aishafika.
Okay.
Na mimi nikasema target yangu mpaka nimuone. Una mimi sikuwa muvivu.
Mm. Ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa mu 2000, tuko mu 2021.
2021 hii sasa hivi.
Ya, ilikuwa mu 2020.
Mm.
Ilikuwa mu 2019. Ya.
Yeah.
2019.
Okay.
Ya. Wakati anakuja, mimi nikasema bipande bishuke mpaka nitaonana na Diamond.
Mm.
Batu beniko naambia, mimi nitaonana naye, bananiambia Champagne, acha uongo.
Mm. Mm.
Simba kumpata wala kumuona sio haitakuwa facile parce que kuna kutakuwa basoda, kutakuwa waskari, kutakuwa wa polisi nini, hawatakuitikia umpate.
Mm. Mm.
Mimi nikamwambia mimi nitamuonana naye.
Mm.
Niliendaka hotelini, ilikuwa ka asubuhi, saa 3 ya asubuhi.
Mm.
Natulia pale pale, nishapata habari kama ataenda fanya check sound saa 4.
Mm.
Mimi nikasema nisichelewi, naenda pale mapema saa 1 mbele.
Mm.
Nikatulia pale. Ikala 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 ikala, kumbi Diamond wakati alikuja alikuwa anatokea kama ni Malawi, akakuja directement mpaka Burundi.
Mm. Yeah.
Sasa alikuwa na mchoko, angelienda kwenda for check sound, ilibidi apumzike alale.
Mm. Mm.
Akalala. Sasa mimi sijui. Sasa mimi niko naogopa nikitoka, saa ndo sana anatoka, sasa sitamuona.
Mm.
Nikabakia tu pale. Natulia natulia natulia, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6 hajatoka.
Mm.
Saa 7 naanza sikia njala.
Mm.
Unamsubiri yeye tu hapo.
Niko tunasubiri tu akitoka tu nionane naye. Nishasikia njala. Pale kwa ile hoteli na ile hoteli na ile hoteli chakula kwa bei ajabu. Niko naangalia pesa niko nayo. Tumie pesa yangu yote hapa. Tafanya. Ni hatari kweli.
Okay.
Baba, maisha ni kutafuta, sio blague. Inaomba kuwa wanasema mu français faut kuwa courageux. Donc inaomba kuwe na bidii.
Yeah.
Nikatulia pale, nikatulia, nikatulia, nikatulia saa 8. Saa 9 sijakula. Saa 10. Saa 11. Na mimi nikasema ishakuwa saa 11 sitoki hapa.
Jioni hiyo.
Ishakuwa jioni. Baba, unajua alikuwa toka saa ngapi? Saa 2 ya usiku.
I say.
Ndio Diamond anatoka. Mimi nilienda pale saa 3 na siakula. Midomo ishakauka ajabu. Sasa unajua Mungu anakuwa na vitu yake anafanyaga. Akikuona kama uko na lengo fulani, lazima akusupport nyuma yako. Kitu gani Mungu alinifanyia ni nini? Diamond sana shuka. Anatoka kule, anatoka guest, akashuka sasa, anatoka hotel, anaanza enda sasa nani ku gari juu aende. Kulikuwa wasoda hivi, wa jeshi, wa polisi, wanakamata security, wanaziwia, wanafukuza watu wote. Diamond anaingia mgari. Sasa anaingia mgari. Si mimi nasogea, sasa mimi namsogelea. Kuna askari mmoja akanishimamisha, nisiendi. Sasa ananishimamisha, Diamond akashusha. Akashusha kioo. Akafika mbele ya polisi. Huyo mwache huyo. Huyo mwache mwitu kule. Nikasogea. Ni aje brother, fresh uko poa eh. Mimi nikamwambia unikumbuki? Asa mwanangu nakukumbuka. Wewe si ndio ulicheza inama katika inama nikakupost, nikasema njoo mie.
Yeah.
Shenga pepe nikafika na muatake. Brother, niko hapa toka saa 3 ya mchana. Hata kukula si yakula. Niko tu nataka nikuone tu.
Yeah.
Sasa lengo lilikuwa nini? Nataka tuongee. Kweli eh. Ah mwanangu. Yaani wewe una bidii. Tunaenda wote.
Okay.
Unasikia? Tunaenda wote. Nikasema okay sawa. Sasa mimi nikasema niingia mgari gani? Asiingia mle mgari wa Densa. Oh, yeah.
Yeah.
Nikaenda kule wakaniziwia.
Uh-uh.
Nikarudia tena nikamfuata baniziwia.
Eh.
Ndio aka bodyguard wake yule wa karibu.
Eh.
Bwana mumwache Champagne aingie tunaenda wote ku show.
Okay.
Ndio sasa salama salama si ndio mweupe.
Sallam SK, yeah.
Yeah, yeye ndo akanikamata sasa kumkono akaniingiza mgari, tukaenda pamoja mpaka ku show. Tunafika ku show nikapanda mpaka pale ku stage.
Yeah.
Anamwambia msimgusu huyu.
Yeah.
Paka pale stage nikikala pale nyuma tunatulia pale, anaimba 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 anaimba. Amaliza show, tunarudia wote na mule mgari tuisha vimba ajabu. Tukaenda mpaka wapi? Mpaka tena pale pale hoteli. Tunafika pale hotelini pale.
Yeah.
Diamond yeye peke sasa tunafika tu pale, yeye peke nani? Champagne yuko wapi? Champagne yuko wapi? Nikamwambia niko hapa. Sasa mwanangu, sasa hapa sasa unaona tunatoka kushonisha choka.
Eh.
Kama kuna cha kufanya, fanya, mie huyo hapa. Kama ni picha, kama ni video, kama ni nini, wewe fanya. Asubuhi ukuyo nisindikize airport. Nikafika pale, akaniambia Champagne utanisindikiza wapi? Utanisindikiza airport. Airport sasa pale ndio tutapata namna ya kuongea vizuri.
Okay.
Lakini ile muda anaingia, ile muda tunatoka ku show, anaingia kuchukua kupumzika. Nikafanya video, ndio ile video unaona pale, nikafanya hiyo video. Sio kila mtu alipata ile opportunity ya kufanya ile video ya hivyo kufanya na Diamond. Na sio kila mtu. Watu walikuwa wanabaziwia. Tukapiga picha. Baadaye kuna neno aliniambia ikanisisimua, akaniambia kwamba anapenda ngoma yangu inaitwa Tepetesha.
Ulishangaa naijuaje kwanza?
Nikasema unaijuaje?
Eh.
Akasema mimi nafuatilia vitu vyako toka ile siku ucheze na ucheze inama.
Eh.
Yaani kabaki nafuatilia vitu vyako.
Okay.
Akasema safi sana. Kumbe hizi challenge ambazo tunafanyaga zinasaidiaga. Ya, unajua Diamond ni msanii mkubwa, pia ni msanii ambaye anaheshimika sana hata Afrika nzima. Unaona ya.
Yeah, sana sana.
Afu yuko na vitu vingi sana mkichwa yake. Na ni mtu ambaye kwa kusema ajipatie muda afuatilie kitu kyako. Sio kiurahisi.
Yeah.
Inabidi ukuwe na kitu fulani kenye kilimconvince juu afuatilie vitu vyako. Ikanifurahisha sana, nikajisikia kabisa kama nafanyaga kazi na kuna wasanii wakubwa wanafuatilia kazi yangu. Ya, hapo hapo akaingia chumbani akaenda pumzika. Asubuhi sasa na mimi nikalamkia pale mapema na tukamsindikiza airport.
Okay. Ah.
Na gisi alisafiri, tukachukua mizigo pale nini kila kitu, masaposhi tunachatia na ndio gisi alisafiri.
Okay.
Ndio.
Sasa hivi ambapo upo hapa Tanzania una plan ya kuonana naye bila shaka. Una mpango wa kukutana naye?
Yo na
Maanake anasafiri hivi karibuni nafikiri.
ya kama nilikuja sikuwa na plani ya kuonana naye. Ila ni kama gisi nilisema ndoto yangu ni kutumika naye.
Yeah.
Mu Mu 2022, 2022 manake mwaka wa 2002. Ya. Ila nikipata nafasi ya kuonana naye siwezi nikaikataa. Utakatala kupata nafasi ya kuonana na mtu kama Diamond au sikuikatala. Lakini plan yangu sikukuja kuonana naye, hapana.
Okay.
Nilikuja kufanya media tour. Pia nilikuja juu ya show ya Fally Ipupa.
Okay.
Ndiyo.
Sawa, upo kwenye list atakaotumbuiza pia kwenye show ama umekuja tu kushuhudia, kutazama?
Siko kwenye list ya watu watakao tumbuiza, nikia tu kutizama show.
Ah.
Ya, sasa wakati nilifanya interview huko, wakaniambia kwamba we ni msanii ambaye unaitwa Fally Ipupa wa Burundi, ni lazima ukuwe kati ya watu ambao watampokea.
Okay.
Ndiyo.
Sawa. Na umefanya ngoma yako na Mr. Blue. Inaitwa Bana Dully Sykes, sorry, Dully Sykes.
Dully Sex. Yeah.
Inaitwa Bana nini?
Bwana changanyikiwa.
Bana Changanyikiwa.
Bwana changanyikiwa.
Kina nani wanachanganyikiwa hao?
Watu wabaya. Wenyewe wanakutakia mabaya.
Okay.
Wanaona gisi maisha yako inaendelea kuwa vizuri, wanafika wanachanganyikiwa.
Mm.
Mchanganyiko, yani mtu mwanachanganyikiwa ni mtu mwenye ajielewi tena.
Mm.
Unaweza kumwambia hii ni maji ya kunywa, anakuambia hapana, hii ni soda.
Mm.
Anachanganyikiwa, unaona eh?
Eh.
Yeah. Kitu alikuwa anategemea kikutokee kibaya, sana anaona mazuri na kutokea, anachanganyikiwa.
Mm. Mm. Okay.
Unasikia? Yeah.
Okay. Na mmefanya audio tayari, kwa maana video lini?
Nimefanya audio tayari. Video ndio tuko tunapangilia hivi.
Okay.
Ndio.
Utashoot kabla ya kuondoka Tanzania.
Lazima nishoot.
Ilitokeaje hii collab? Kwa nini Dully labda?
Dully namkubali kwanza, kisha ni legend.
Mm.
Kuna wasanii wengi sana hapa Tanzania wamepitia nyuma ya Dully ili waone kama wao ni wao.
Mm. Yeah.
Kwa nini na mimi Mr. Champagne nisipitie nyuma ya Dully?
Okay.
Ndio.
Okay, Dully ni mtu poa sana. Alikutreat vipi wewe?
Kwanza Dully ni mtu ambaye anapenda sana zile video zangu.
Ni shabiki yako mkubwa.
Yeah. Yeah, anapenda zile video sana. Yaani ye mwenyewe aliniambiaga eti mwanangu, hizo video zako zinaniuaga sana. Kuna video moja nilikuwa niko naongea, nikamwambia bakaka, kama unampenda dada sio mpaka ushange lugha.
Mm. Mm. Mm.
Wakaka akiona dada anaanza ongea English.
You know nyingi.
My sister, how are you? You is sexy. You so beautiful.
Eh.
Mwambie tu dada, mambo vipi, uko poa?
Yeah.
Bwana uko mzuri, unapendeza, nasikia na kufurahia.
Mm.
Unasikia yeye anaanza ongea Anglais. Ah, ongea tu lugha, ongea muongelesha. Kuna mwanamke anaanza kukatala juu unamuongelesha Anglais.
Mm.
Unamuongelesha English anakukatala.
Mm.
Kuna mwanamke juu unamuongelesha ma French, sasa French hajui.
Mm.
Unataka mtongoza mu French au mu English, uko na mkoroga mkichwa na ukikatala bure.
Mm. Mm.
Ongea Kiswahili, ongea Kiswahili nyina iko kwako, iko itakusaidia ujue gisi utamconvince, ndio tunasema mu Anglais.
Mm.
Na mimi Anglais kuna kuya na komala pole pole.
Mm.
Yeah.
Okay. Nataka uzungumze leo na sijui utanichagulia wewe, nataka kuzungumza na kina dada, kina kaka ama kina baba. Chochote kile ambacho unajisikia leo kuwaambia kama ambavyo umekuwa unafanya kwenye video zako.
Kama kisi nafanyanga.
Mm.
Mi leo kama mimi ningependelea niongelee bakaka.
Yeah. Mm.
Bakaka baache tabia ya kwenda na tongozeana. Bakaka bako na tabia ya kutongozeana.
Kuadi wanasema Tanzania, yani unamkuadia mtu.
Anasubiri weye ulishamkamata ule mwanamke, ulishaanza toka naye, njoo sana sana unaona kama kumbe mwanamke wako wa mzuri.
Yeah. Mm.
Ah, bako bengi wazuri, si ufate wako.
Oh.
Jua nini unataka tu ufate mwenye mwenzako aisha kuwa naye.
Okay. Mm.
Basi badada nao sema wanatukorogaka. Uko na mpenzi wako.
Yeah.
Lakini unaona tu wa mpya tu unataka tu pendane naye. Ah, sio juu anakuwa mpya. Unajua kitu kingine kininiambia badada, unajua kama mwanaume anakuya kutongoza,
Mm. Mm.
unaona kama si wanaume ndio wa malaya sana kuzidia mwanamke.
Mm.
Mwanamke akipenda mwanaume anatulia fasi mwana, anatia akili yake fasi mwana.
Mm.
Mais si wanaume atutuliagi. Hata uko na mwanamke mzuri aje, utatongoza tu. Utatongoza tu. Ndio maana nitaambia badada hivi kwa kuwasaidia badada, munisikilize. Mwanaume kama anakuwa kutongoza na uko na mwanaume wako ambaye mulishapita matatizo mengi, mulipita muvitu vingi tofauti, lakini bado mko pamoja.
Mm. Mm.
Sijui kama mwezi mzima, mwaka, mnakuwa tu mko fasi moya, mnapendana. Fanya angalisho na mwanaume mwenye anakuya na anayaka mko na bwana yako.
Mm.
Anaanza kukia kukuambia seme, oh naona.
Sio mtu mzuri huyo.
Sio mtu mzuri.
Mm.
Sio mtu mzuri. Ule anakia kutongoza, ujue na yeye kuna wake.
Mm.
Yaani ule anakuya lakini mwakili yako dada Si atu mkichwa yako kama ule na yeye iko na wake.
Mm.
We sasa ashaona nani mabisusu, anaona mazegebe, anakuona uko sexy ukitembea ngalinga. Ye tayari mkichwa yake aishaanza kuona iko na wewe mkitanda, aishaanza kuona iko anakugusa, aishaanza hakuna akupendi, anakuya tu aenjoy na wewe kisha akutoke.
Eh. Eh. Yeah. Mm.
Sasa mkwe na kuwa makini.
Mm.
Kama uko na wako mwenye unapenda, usiachane na mwenye unapenda, uende ukapatia muda ule mtu mwenye anakuya juzi juzi, unampatia wakati wako wote, unaanza ima ule wa zamani.
Mm. Yeah.
Huwa mpya iko na wake, utampatia wakati wako, unakiacha wako.
Mm.
Siku utakia kumbana na ule sasa mwenyewe, ule bibi yake sasa atakutoa masanu, utajisikia aibu.
Mm. Mm-hmm.
Yeah.
Kwa hiyo shikilia uliye naye, au sio?
Shikilia uliona, unasema Kiswahili sio mchezo.
Mshike uliye naye.
Mshikilie, shika uliye naye, ya.
Shika uliye naye, usimwache.
Usimwachi yeye.
Usichanganyikiwe na hao wanaokuja.
Usichanganyikiwe na wanakuya kuya, baka kuya kuya. Ni hatari kweli. Yeah.
Au sio? Bwana anaitwa Mr Champagne, muite King of Social Media kutokea Burundi. Ana ngoma zake nyingi sana, ameshafanya ngoma na watu kama kina Big Fizzo, msanii mwenzake pia kutoka Burundi, na wasanii wengine wengi sana. Sasa hivi ana ngoma yake mpya hiyo inaitwa Banachanganyikiwa.
Banachanganyikiwa. Yeah.
Amemshirikisha Dully Sykes, so make sure unaenda kuisikiliza. Audio iko kwenye platform zote.
Yeah.
Boomplay, Spotify, ama iko YouTube peke yake?
Sijaitia. Iko Boomplay, iko Boomplay.
Boomplay.
Iko Boomplay tayari.
Okay.
Nimeitia na ku YouTube. Iko platform zote iko. Iko kabisa, waitafute wataipata pale.
Okay. Okay.
Ndio.
Sawa. So nenda pale search Mr Champagne featuring Dully Sykes. Ngoma inaitwa Banachanganyikiwa.
Yeah.
Kimetumika Kirundi humo ndani, yaani Kiswahili fulani cha Kirundi, au sio?
Banachanganyikiwa.
Chochote kile cha mwisho ambacho Mr Champagne utapenda kushare na wana SNS sasa hivi wanaokutazama.
Ya mwisho naweza nikasema kwamba mtu support kwanza nyie.
Mm.
Asante kwanza kwa support.
Yeah.
Pia mzidi kutusupport sana kwamba hii media yenu online ni media yenye na support Buja Flavor.
Mm.
Kila mtu anajua.
Yeah.
Ya kushakuwa kitu fulani kilifanyika Burundi, tunaipataka patira kule kule, tunapata Tanzania makomantere mnaonaga.
Mm.
Tunapataga inasambala fasi yote. Tunashukuru pia.
Mm.
Na nadhani nikieneza nikaongea hapa kuna media zingine zitasikia.
Yeah.
Media zingine, media online za Tanzania. Tanzania mwishapiga hatua kubwa sana kwenye mziki.
Mm.
Wasanii wenu leo dunia mzima wanajulikana sana.
Mm.
Muziki wa Tanzania Afrika nzima imeshaingia. Unaona, sasa tunaomba msaada wenu, muende kutusapoti zaidi kama gisi kusimulizi tunafanyia wanafanya, mtusapoti pamoja na nyinyi wengine mtusapoti, itakuwa bien sana.
Mm.
Ba artiste Burundi kuna mkuu talent ya mingi, kwa ba artiste bengi wanatumika bien, wanafanya kazi nzuri, ila wanakosa support.
Mm. Yeah.
Support ndio wanakosa. Tatizo wasanii tuna si wasanii nao hatupendani, ndio tatizo.
Wa Burundi kwa nini hampendani?
Yani kila mtu anapenda kuwa chef.
Mm.
Unaona tu mnaweza mkapenda mfanye renyo. Kuna huyu anakuja, huyu hatakuja, huyu alikuja, huyu hatakuja.
Hamna umoja yani.
Umoja hakuna. Ndio watu huwa sana, unakuta kila mtu anaenda kivyake hivyo.
Okay.
Ya inakuwa sio poa, lakini watu mkisaidiana, mkiungana, mnasaidiana, muziki tenda mbali zaidi, ya inakuwa ni poa.
Mm. Yeah. Au sio? Sawa, so ichukue hiyo kutoka kwake Mr Champagne. Mimi naitwa Chris Favors. Asante sana kwa kutazama interview hii. Tukutane tena wakati mwingine hapa hapa SNS.